Mtazamaji wa Homeland TV, karibu sana kwenye chaneli yetu, kwenye peji yetu ya Homeland TV. Kama umesha subscribe basi unaendelea kupata matukio mbalimbali na mambo mengi sana ambayo yanaendelea kupitia peji yetu ya Homeland TV. Lakini kikubwa tu zaidi leo ni Mei Mosi, sikukuu ya wafanyakazi. Tunayo furaha sana kwa siku ya leo, wewe kama mfanyakazi, lakini pia sisi kama wafanyakazi wa Homeland Media, basi tunazidi kukupongeza pia kwa wewe ambao unaendelea kupambana, na sisi pia tunajipongeza kwa kuendelea kupambana. Na katika siku hii muhimu tumekuletea ikiwa leo ni siku ya wafanyakazi, sikukuu ya wafanyakazi, tumekuletea sehemu ya pili ya mahojiano yetu na mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Pamoja Ngabobo, ambapo sehemu ya kwanza umeona na tuliongelea mengi mazuri ambayo yanafanywa Ngabobo, lakini pia leo ni mwendelezo basi na ni sehemu ya pili na tuko na mwalimu John Pantaleo Awe. Tutazungumzia kuhusiana na yale ambayo yanafanyika pale shule ya sekondari Pamoja Ngabobo. Amesema kuna mengi sana, mimi sitaki nikuambie kile ambacho atakizungumzia, lakini kikubwa tu zaidi ni kuhusiana na swala zima la wanafunzi wa Pamoja Ngabobo wanavyojua kutunza muda. Hivi unajua kwamba sio kila shule inatumia kengele kuambiwa kwamba labda kengele igongwe muda wa mapumziko, kengele igongwe muda wa kwenda darasani, kengele igongwe muda wa kwenda sijui kulala. Hapana. Wanatumia muda vizuri kwa kutumia saa zao, wamefundishwa namna ya kwenda na muda. Hii unaweza ukashangaa, lakini tutamsikia mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Pamoja Ngabobo. Lakini pia wana mengi wanayofanya ikiwemo ziara za wanafunzi wanaofanya vizuri. Sehemu ya kwanza tulimsikia akiwa anasema kuhusiana na ziara za walimu, lakini sasa hii iko tofauti, hata wanafunzi wanaofanya vizuri wanapewa ziara, ni kama motisha kwa wanafunzi. Lakini pia wanawaleta wataalamu mbalimbali kuzungumza na wanafunzi na mengine mengi sana ambayo yanafanyika pale Pamoja Ngabobo Secondary School. Mimi ni Jenny Silayo, nyuma ya kamera yuko Biz, lakini hapa pembeni yangu yuko mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Pamoja Ngabobo, sio mwingine ni John Pantaleo Awe. Lakini pia leo hii tumemuita kwa siku hii special kwa sababu pia ni miongoni mwa walimu ambao wamepata zawadi ama wametambulika na serikali kwa ujumla kwamba ni walimu ambao wanafanya vizuri na amepata zawadi ya mwalimu bora katika siku hii hapa ya siku ya wafanyakazi. Kwa hiyo tutamsikia pia, atagusia kidogo hilo, lakini pia atatuambia hayo ambayo nimekudokezea. Karibu sana, hii ni Homeland TV. Karibu sana mwalimu.
Asante ndugu mtangazaji wa Homeland TV kwa kunikaribisha na kunipa nafasi kwa siku ya leo. Kwanza kabisa napenda nijitambulishe kwa majina yangu. Mimi naitwa Mwalimu John Pantaleo Awe, ni mkuu wa shule ya sekondari Pamoja Ngabobo. Ninashukuru kupata nafasi siku ya leo kueleza machache juu ya siku ya leo na machache juu ya namna ya kupandisha ufaulu pale shuleni. Kwa kuanzia kwa kuhusu siku ya leo, ndugu mtangazaji, kwangu leo ilikuwa ni siku ambayo ni bora, siku ambayo nimefurahi mno, siku ambayo leo serikali ilitambua mchango wangu kama mkuu wa shule pale na jitihada mbalimbali ambazo nazifanya pale shuleni. Awali ya yote, namshukuru mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Meru kwa kutambua kazi nazozifanya pale shuleni, pia kutambua hata kazi za wafanyakazi wengine wa idara mbalimbali katika halmashauri yetu ya Meru. Pia namshukuru pia na mkuu wetu wa mkoa ambaye ndio mgeni wetu rasmi, ametuasa sana kwamba wale wafanyakazi bora watambulike kwenye taasisi mbalimbali za serikali na binafsi. Kwa kweli leo nimefarijika mno, tumepewa zawadi. Kwa kweli hii zawadi imeleta chachu kubwa katika kufanya kazi kwa bidii pale shuleni na kuleta matokeo bora pale shuleni. Swala la pili ambalo napenda nielezee kwamba kama mtangazaji alivyonieleza kwamba ni namna gani shule yetu inafanya vizuri katika masomo pale shuleni. Kitu cha kwanza kabisa kwa siku ya leo ambayo niliona tujadili ni swala la muda. Wanafunzi wetu pale shuleni tumewafundisha kuwa na utamaduni wa kutunza muda. Na utamaduni huo wa kutunza muda unatumika katika njia hii moja. Shuleni kwetu hatuna kengele. Kengele kile cha jumla na kengele cha kipindi.
Kila mwalimu ana saa yake, anatumia saa kuingia darasani, na wanafunzi pia wao nao wanatumia saa kwenda kila eneo. Kama ni muda wa break, muda wa darasani, wanafunzi wanaangalia saa. Na hii imetujenga wanafunzi kutunza muda wakati wote wanapokuwepo shuleni. Hutasikia kengele, hutasikia makelele, hutasikia jambo lolote linalofanyika pale shuleni. Ila kengele tumeiweka mahali pale kwa dharura tu, siku ya dharura, na wanajua ikigongwa kengele siku hiyo kuna kitu maalum, na wanafunzi wanajipanga kwamba kuna nini, na wanawahi kwenye asembo tu. Hiyo ndio utamaduni ambao tumeujengea watoto wetu. Na hali hiyo pia imetusaidia sisi kama shule watoto kufanya vizuri katika mitihani yao, kwa sababu muda wote kila mwanafunzi anaangalia saa yake na anakimbia akiwa pale shuleni. Hakuna mwanafunzi anayetembea. Kama anakwenda chooni anakimbia, anarudi anakimbia, anakwenda bwenini anakimbia, anaenda uwanjani kucheza anakimbia, anakwenda kula anakimbia, kwa sababu anaokoa muda. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa sehemu kubwa. Ndio maana ni sehemu mojawapo kama utamaduni wa shule kufanya vizuri kwa matokeo na mitihani inayoendelea pale shuleni. Jambo la pili ambalo nalo ni la muhimu sana ni kuwa na ziara za kitaaluma pale shuleni. Sisi form 1, form 2, form 3, form 4 wote ni special class, ni darasa maalum. Kwa hiyo wanafunzi wetu wote wana ziara maalum za kwenda nje ya shule. Ziara hizo ni za kimasomo na inaandaliwa na walimu na zote ziko kwenye kalenda ya shule. Kwa hiyo hizo ziara kuna zinazochangiwa na wazazi kwa 100%. Kuna zingine tunaomba wadau mbalimbali wa elimu ambao wanatusaidia kupata gari, lakini wazazi wanachangia chakula. Kwa hiyo hizi ziara zote zimetuwezesha sisi kufanikisha swala la taaluma pale shuleni kuwa rahisi, kwa sababu kama kuna swala la mambo ya hali ya hewa, watoto wanakwenda uwanja wa ndege kujifunza mambo ya hali ya hewa. Hiyo mada iko kwenye topic ya form 1, form 2 hata form 4 zinafundishwa hizo topic za mambo ya nini, hali ya hewa. Kwa hiyo watoto wanaenda kujifunza kule kwa vitendo na wanafundishwa na wataalamu mbalimbali. Kwa hiyo kuna mada za civics, mada za historia, mada za physics, watoto nao wanatoka kwenda kwenye taasisi mbalimbali kujifunza. Pia ziara zingine tunazifanya kwenda kwenye shule ambazo zinafanya vizuri. Upande wa ziara hiyo pia tuna ziara za wanafunzi kwenda kwenye shule zinazofanya vizuri kwa halmashauri yetu ya Meru au hapa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo wanafunzi tunawapeleka kwenye shule zile pamoja na walimu wao. Wanaingia darasani kuanzia asubuhi mpaka jioni, na baadaye wanaandika ripoti. Hizo ripoti tunasomewa pale shuleni au tunawasomea hata wale wanafunzi wengine ambao wa madarasa mengine ambao hawajakwenda kwenye hiyo ziara. Kwa hiyo hizo ziara zote zimeweza kuwa na matunda makubwa kwa sababu watoto sasa wenyewe wanajifunza kwa vitendo kutoka katika maeneo hayo. Jambo lingine la nne ni kualika wataalamu mbalimbali kwenye idara za masomo. Kwa mfano, labda mwalimu wa fizikia ana uhitaji wa kumwalika mtaalamu yoyote, awe katika chuo kikuu, awe miongoni mwa shule zinazofanya vizuri. Sisi kama shule tunaruhusu huyo mtaalamu anakuja, anafundisha darasa lile ambalo mwalimu ametaka huyo mtaalamu afundishe, na anafundisha wale watoto wakishirikiana na mwalimu wa somo, na baadaye yule mtaalamu tunampa ile kushika mkono kama shule ili kuleta tija kwa watoto wetu kupata vionja mbalimbali kutoka kwa wataalamu mbalimbali. Na hali hiyo imejenga uhusiano mzuri miongoni mwa wanafunzi na mwalimu wa somo, na wanafunzi wanavutika kupenda ile somo. Na ziara hizo pia tunaitumia kama guidance and counseling kwa baadhi ya masomo ili wanafunzi wasione haya masomo ni magumu. Kwa mfano, masomo kama hesabu, masomo kama physics, masomo kama biology, masomo kama kemia, baadhi ya wanafunzi wanaona ni masomo magumu. Lakini tukialika wataalamu, wale wataalamu wanawashauri wale watoto mpaka wanaweza kupenda yale masomo. Kwa sababu tunachagua wataalamu Wanaotoka katika shule ambazo zinafanya vizuri hapa Arusha au pale halmashauri ya Meru. Kwa hiyo wanapowasaidia wale watoto, wale watoto wanakuja kuipenda yale masomo na kuchagua combination ambazo ni nzuri. Hali hiyo pia inasaidia kupandisha ufaulu wa wanafunzi pale shuleni. Jambo lingine ambalo tunalifanya kama shule ni kuweka mkataba na wanafunzi. Mikataba hiyo tunakaa na mwanafunzi, mwanafunzi anaandika yeye mwenyewe kwamba anaandika kwamba kwenye masomo yote anaandika matokeo aliyoyapata na matokeo ambayo anatarajia kupata anatuandikia. Na mkataba huo tunawaita wazazi hapo shuleni na anausoma mbele ya mzazi na mwalimu wa somo, mwalimu wa darasa, mkuu wa shule, mwalimu wa taaluma na mzazi pia akitusomea. Mtoto akisoma kwamba kama shule, sisi kama shule tumeweka ufaulu wa mtoto kama ni alama 92. Kwa hiyo mwanafunzi anaandika alama 92 kwa kila somo. Lakini sisi kama shule wakati huo tunafahamu kwamba huyo mtoto hata akapata 88, 89, huyo mtoto amefaulu. Lakini malengo tuliyojiwekea ni alama 92. Kwenye ile alama 92 anamsomea mzazi wake kwamba mimi kwa mitihani inayokuja nitapata alama 92. Lakini mtihani uliofanyika nilipata alama hii. Na hapo chini ataandika kwamba mimi endapo nitashindwa kutimiza ahadi niliyoahidi hapo juu, naomba nirudishwe darasa. Hiyo ndio kitu ambacho watoto wetu pale wengi hawapendi kufanya hivyo. Kwa hiyo wengi watajitahidi na wengi watafanya jitihada kubwa kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea. Sisi kama shule tutamwita mzazi yule mtoto atakapokuwa anarudi nyuma na kuchukua ule mkataba wake na kuamua pia kumpa adhabu ya kumrudisha kwa mara moja kwanza kile darasa. Lakini anapoona kwamba atafanya jitihada, tunamrudisha darasa linalofuata kwa wakati huo. Kwa hiyo unakuta kwamba ile adhabu inasaidia yule mtoto kuweza kujitahidi usiku na mchana kusoma ili kupata matokeo hayo. Kwa hiyo hayo tumejaribu kuyafanya kwa form 2 mwaka juzi na mwaka jana. Kulikuwa na watoto wazito, lakini mpaka leo wale watoto wamepandisha ufaulu wao. Kwa hiyo mkataba unaitwa mkataba wa kupandisha ufaulu wa mwanafunzi. Nayo ni mbinu tunayotumia pale shuleni kupandisha ufaulu wa mwanafunzi hapo shuleni. Jambo lingine ambalo sisi kama shule tunaitumia kama mkakati wa shule, sisi kama shule tumeweka utaratibu wa kuwa wanafunzi wanakula chakula bora. Chakula bora maana yake tunakuwa tunanunua mahindi yaliyo masafi, tunanunua maharage aina ya soya, na wanafunzi wetu wanakula wali mara 4 na wanakula pilau pale shuleni. Hii imeleta tija kubwa kwa wanafunzi kupenda shule. Pia tunanunua mboga za majani. Tatu, watoto wanakula matunda. Hii imeletea wanafunzi wengi, hata kama anaumwa akiwa nyumbani ataomba arudi shuleni kuja kutumia dawa huku akisoma. Kwa hiyo kwa wanafunzi wetu wengi hawapotezi muda wa kwenda kukimbilia nyumbani, bali wengi wanabaki shuleni wakisoma. Jambo lingine kwa kuongezea hapo kwamba shule kama shule tuna ng'ombe wa maziwa na walimu pia wana ng'ombe wa maziwa wanaofuga pale. Kwa hiyo maziwa ya asubuhi ni kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo walimu wetu kama wazazi wamekubali kutoa maziwa ya ng'ombe zao kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya watoto. Inawekwa kwenye uji, wanafunzi wanakunywa uji ambao umewekewa maziwa. Hii imejenga wanafunzi wengi kusoma kwa bidii, wanafunzi wengi kupenda shule, wasio watoro, kwa sababu shule yetu iko kwenye jamii ya Wamasai. Wengi wanapenda maziwa, lakini hii hali imesaidia watoto kutokimbilia nyumbani. Kwa hiyo nayo ni mkakati mojawapo inayosababisha ufaulu wa watoto wetu pale shuleni. Jambo lingine ambalo la muhimu sana pia sisi kama shule tumeliweka pale, tunawaalika wazazi. Na wazazi tunapowaalika, kuna siku maalum ambapo wazazi wanakuja shuleni, wanawapikia watoto wao chakula. Na chakula huwa tunasema kama sisi kama shule ni wawapikie watoto chipsi, na ni chipsi huwa mara nyingi ni chakula kinachopendwa na watoto wengi. Na chakula hichi cha chipsi huwa mara nyingi pia inadanganya watoto wakiwa majumbani, kudanganywa na wavulana au wanaume.
Waliooa. Kwa hiyo hii imejenga dhana ya kwamba watoto pia kumbe hata wakiwa shuleni wazazi wao wakiwapikia chipsi inawasaidia watoto kujua kwamba shuleni pia wazazi wetu kumbe wana uwezo wa kuja shuleni na kutupikia. Kwa hiyo tumejaribu kufanya miaka kama miwili na wazazi wamehamasika kwa sehemu kubwa na watoto wamependa shule. Kwa hiyo hii nayo tumeitumia kama silaha mojawapo ya kunyanyua taaluma pale shuleni. Jambo lingine ambalo tunalifanya pale shuleni, tunakuwa na ushauri na saa. Na ushauri na saa unatolewa sehemu mbili. Ushauri wa kawaida wa mambo ya masomo au taaluma. Ushauri mwingine unatolewa kwa wale watoto ambao hawana wazazi au wamepoteza wazazi. Na ushauri mwingine tunaotoa kwa wazazi, siku ambapo tunawaalika wazazi wa kike au wazazi wa kiume, kuna changamoto ambazo wanasababisha wazazi wakiwa majumbani. Baba na mama hawaelewani, baba na mama wametengana. Kwa hiyo sisi kama shule tunatumia dhana hiyo kwamba hawa wazazi wote wawe wakati wanapofikia kwenye malezi ya mtoto washirikiane, ili yule mtoto ajengwe kisaikolojia, na wanapokuwa anasoma shuleni anajua wazazi wake wote wawili wanashirikiana. Hiyo nayo imekuwa ni silaha tunaitumia kama pale shuleni kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinakumba watoto, na imeleta tija kubwa sana kwa watoto kufanya vizuri. Asante mtangazaji, ninaomba kwa kipindi kingine tutaendelea na mambo mengine. Asante sana.
Mtazamaji wa Homeland TV, mwisho wa mahojiano haya kwa leo, lakini ndo mwanzo wa mahojiano mengine yajayo katika mahojiano ambayo tunayafanya na mwalimu wa sekondari Pamoja Ngabobo, Mwalimu John Pantaleo Awe, na leo amezungumzia baadhi tu ya mambo mazuri ambayo yanafanyika pale shule ya sekondari Ngabobo, na tumeweza kusikia jinsi ambavyo basi kwanza ameongelea swala lake la yeye kupata zawadi kama mwalimu bora, lakini pia katika siku hii ya wafanyakazi, lakini pia ameongelea swala zima la muda kwa wanafunzi wake na mengine mengi, kutembelea wazazi, kutembelea shuleni na mengine mengi, lakini tuna mengine zaidi. Kwa hiyo usikae mbali na YouTube channel yetu Homeland TV, nenda pale YouTube subscribe ili basi uwe wa kwanza kujionea kila elimu inayotolewa pale na mwalimu wa Pamoja Ngabobo Sekondari, mwalimu mkuu, na mengine mengi na vipindi vingine vingi sana ambavyo basi vinapatikana pale Homeland TV. Mimi ni Jenny Silayo, nikukaribisha wakati ujao katika mwendelezo wa mahojiano haya. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu Homeland TV. Nyuma ya kamera yuko Biz, lakini nikushukuru sana mwalimu.
Asante sana mtangazaji.